Amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika somo letu la leo tutakwenda kujifunza katika tutaangalia neno la Mungu ambalo linatufundisha kuhusu maandalio ya mioyo yetu. Na neno hilo tutakwenda kujifunza kutoka katika Mithali sura ile ya 16 kuanzia mstari ule wa kwanza. Maandalio ya moyo wangu ni yapi? Sisi kama wanadamu tuna jinsi ambavyo tunapokea ama tunatakiwa kupokea. Lakini katika kupokea kuna maandalizi ambayo yanatakiwa yafanyike. Na maandalizi hayo yanafanyika katika moyo. Utayari wa moyo ndio unaokupa utayari wa kupokea katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo kama watoto ama kama wanadamu mbele za Mungu, kila mmoja ana matazamio na jinsi gani ambavyo anategemea kupokea kutoka kwa Bwana. Na kwa sababu hiyo basi, ili tuweze kuweza kupokea, ina maana lazima ni uandae moyo wangu kwa ajili ya kupokea. Na kwa jinsi hiyo basi, neema ya Mungu iweze kututosha asubuhi ya leo kwa ajili ya kuandaa mioyo yetu ili tuweze kupokea kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo katika Mithali ya sura ile ya 16 mstari wa kwanza anasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo mwanadamu anapaswa kuuandaa moyo wake ili aweze kupokea lile jawabu la ulimi wake ambao aliweza kuomba kwa Bwana. Tuko wepesi kupeleka maombi zetu mbele za Bwana, lakini tunajikuta tuna uzito wa kuweza kuandaa mioyo yetu. Na hapo ndipo ambapo inapotokea sasa hitilafu ama kushindwa kuweza kupokea. Kwa sababu maandalio ya moyo wangu ndio atakaoweza kutengeneza mazingira ya yale niliyoyanena kwa ulimi wangu, kwa kinywa changu kupitia maombi, kwamba nimepeleka haja ya moyo wangu kwa Bwana, nimemhitaji Bwana afanye nini katika maisha yangu. Hayo ndiyo yatakaoweza kunipa mimi moyo wangu ndio utakaoweza kunipa mimi nafasi ya kuweza kupokea. Bwana Yesu akasema katika Mathayo sura ile ya 15, na akasema kwamba watu wananiabudu katika mioyo, wananiheshimu katika vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Sasa tunaona kwamba moyo unaozungumziwa hapo kwamba uko mbali na Bwana ni moyo ambao uliokosa maandalizi. Moyo ambao hauna maandalizi kwa ajili ya kumpokea chochote kutoka kwa Bwana, ama hata kumpokea Bwana ama kumruhusu aweze kufanya kitu katika maisha yangu, ni moyo ambao unashindwa kupokea. Moyo ambao umekosa maandalizi kwa ajili ya kumruhusu Roho Mtakatifu aweze kufanya kitu katika maisha yake, ni moyo ambao unaweza kushindwa kupokea. Mioyo yetu imeishi katika malalamishi na katika maswali mengi yasiyokuwa na sanduku la posta, kwa sababu ya kutokujua tatizo linalotutesa ni nini. Tatizo linalotutesa ni maandalio ya mioyo yetu. Tumeshindwa na hatujui namna ya kuweza kuandaa mioyo yetu ili kuweza kupokea jawabu la yale tunayopeleka mbele za Mungu. Naweza kuwa hodari sana katika kuomba, na ni kweli unaweza ukaomba sana, lakini kama moyo wako hauwezi kuwekwa vizuri, utabakia kuwa na maswali katika moyo wako kwa sababu ya kushindwa kuandaa. Na Mungu huwa aweze kufanya kitu, lazima anakwenda kwenye moyo kwanza. Anautafuta moyo wangu ukoje, anautafuta moyo wangu umeandaliwa vipi, anautafuta moyo wangu umejiandaaje kwa ajili yake, ndipo aweze sasa kuweza kunijibu. Kwa hiyo kutamka sio issue, kutamka sio tatizo, lakini moyo wangu ndio Mungu anaoutafuta. Kwa hiyo maandalio ya moyo wangu ni muhimu sana katika maisha yangu, katika lolote, hasa katika maisha yangu ya wokovu. Maandalio ya moyo wangu ili kuweza kumruhusu Mungu aweze kutenda katika maisha yangu kuhusiana na wokovu wangu, kuhusiana na utumishi wangu, inahitaji moyo wangu. Moyo wangu ndio ambao utakaoweza kuruhusu hatua za mbele zikaweza kunifikia ama nikazisogelea na kuzifikia, kwa sababu Bwana atatenda kulingana na haja ya moyo wangu.
Ninapokaa katika njia panda, njia panda ni mahali penye maswali, kwa sababu mtu aliye na maswali yuko katikati na hajui ashike njia gani, kwamba yuko mahali ambapo labda kuna kitu kimemlemea, kwa hiyo anatafuta suluhisho. Kwa hiyo ni mtu ambaye aliye njia panda, anaona ziko njia tatu ama njia nne, na njia hizo zote hajui ashike njia gani. Kwa hiyo ni mtu ambaye moyo wake umekwama. Kwa hiyo moyo unapokuwa umekwama, jawabu la ulimi haliwezi kutoka, kwa sababu jawabu la ulimi hutoka wakati ambapo mtu yule sasa hayuko katika mkwamo, bali yuko katika kumsubiri Bwana. Unaweza ukawa katika safari ama katika njia ambayo unatembea nayo, njia iliyonyooka inayomwelekea Bwana ama inayoelekea mahali ulipokusudiwa kufika. Na kwa sababu hiyo basi moyo wako uko katika mstari ulio sahihi, kwa sababu njia unaijua. Sasa tukisema njia unaijua ni kwamba tumaini lako unalijua liko kwa nani. Na kama tumaini langu liko kwa Bwana, nalijua kwamba liko kwa Bwana, lina maana kwamba maswali hayatakuwepo katika moyo wangu, maswali hayatakuwepo katika maisha yangu. Maswali yanatokana kwa sababu sijui, na sijui naenda wapi, sijui naamini nini, sijui namwamini nani, sijui kama inawezekana. Hata huyo niliyefikiri kwamba anaweza pia sijui kama anaweza. Kwa hiyo inapofika katika hatua hiyo, jawabu la ulimi haliwezi kutoka kwa Bwana, kwa maana kwamba maneno yangu ama maombi yangu nitakayokuwa nayapeleka kwa Bwana yatakuwa yanagonga ukuta, kwa sababu nakuwa niko mahali nimesimama. Anasema katika mstari wa pili kwamba njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Ndio maana tukasema kwamba maandalio ya moyo wangu ndiyo yanayonipa mimi kibali katika kipimo chake Mungu. Kwa sababu mara nyingi tunafikiri kwamba kwa sababu nimeomba basi Mungu atafanya. Hapana, ana kipimo chake, na kipimo chake kinapokuja kunipima ndicho kitakachobaini kwamba mimi niko wapi, nimesimama wapi na moyo wangu uko wapi. Na kitakapobaini ndipo ambapo sasa pale majibu yatatoka kulingana na kubainika kwake, ambapo alivyoweza kubaini kwamba aidha majibu yatatoka kwa sababu Bwana amejibu, kwa sababu ameona moyo wangu umekuja, umeshikamana, umeunganika naye, ama majibu yatatoka tofauti na nilivyotegemea, kwa sababu moyo wangu umeonekana kwamba uko kinyume ama uko tofauti. Na kwa sababu hiyo ina maana kwamba njia zangu mimi ninapoziona kwamba ni safi machoni pangu mwenyewe, haina maana kwamba kweli ni safi. Mawazo ya moyo wangu ninapoona kwamba hiki ndivyo kilivyo, haina maana kwamba ndivyo kilivyo, kwa sababu hiyo ndio njia yangu mimi ambayo nimeiona hivyo. Lakini je, kipimo cha Bwana katika njia hiyo kinasomaje? Kinasema nini? Kwa mfano mwanadamu ama sisi wanadamu tunajikuta wakati mwingine tunaanza kusikia vibaya katika miili yetu, na katika kujisikia vibaya utaanza kuhisi, sijui nasikia kama nina malaria, kwa sababu unazijua dalili za malaria, labda kichwa kinauma, ama labda unasikia viungo vimevunjika vunjika, unasikia kama vile umechoka, unasikia kama homa homa ikifika jioni, basi unahisi kwamba una malaria, ama unasema sijui ni typhoid kwa sababu nasikia hivi, sijui ni UTI kwa sababu nasikia hivi, sijui nini. Kwa hiyo unabaki ukiishi katika kuguess, kuhisi. Ama ukasema mimi najua kabisa kwamba hii ni malaria kabisa kabisa, maana hizi dalili nikiwaga na malaria ndio nakuwa napataga dalili hizi. Hiyo ni njia yangu, ni njia yangu mimi ambaye nimeiwazia, na machoni pangu inaonekana ni safi, kwa maana machoni pangu, katika akili zangu, katika mawazo yangu, katika kufikiri kwangu inaonekana kwamba ndivyo ilivyo. Lakini swali linakuja, je, katika kipimo cha daktari, je, kitaonyesha ni malaria? Kwa hiyo hakuna majibu yatakayotokea hapo mpaka nitakapofika kwa daktari. Nikishafika kwa daktari, na hata pia nitakapomwelezea, kwa sababu atanisikiliza, nitapeleka haja za moyo wangu kwake, nitatoa ulimi wangu utatamka, najisikia hivi, nililala jana nikasikia hivi, nimeamka asubuhi nasikia kichwa kinauma, tokea juzi kichwa kinauma, nasikia joto, nasikia hivi. Maelezo yangu kwake Hayatampa yeye kunipa majibu ya kwamba hiki ndicho kinachonisumbua ama hiki ndicho utumie, kwamba hakitanipa dawa. Maelezo yangu hayawezi kutoa dawa hata siku moja, bali maelezo yangu ndiyo yatakayoniingiza katika kipimo. Kitampa daktari achukue kipimo na kuweza kunipima, na akisha nipima ndiposa sasa itabainika ya kwamba kilichokuwa kinanisumbua ni nini. Kuna wakati mtu unajisikia una malaria na unasema una malaria, alafu unaenda kupima unakuta kwamba hakuna malaria. Sasa unabaki kujiuliza ni nini? Kwa sababu wakati mwingine mtu anasema mimi naenda maabara, siendi hospitali. Unaenda unasema nataka kupima malaria. Sawa, unapima malaria, unakuta hauna malaria lakini unaumwa. Unaumwa, una matatizo, shida unayo, lakini ukipimwa hauonekani kama una hiyo shida. Shida ni nini? Kwamba kipimo ndo kinatakiwa kiweze kubaini. Kumbe nilipokwenda kwa daktari ama nilipokwenda maabara, nilitakiwa nieleze ninavyojisikia na niseme naomba vipimo ambavyo vitakavyoweza kubaini kwamba mimi naumwa na nini. Kwa hiyo naomba nipimwe typhoid, nipimwe malaria, nipimeni kile mnachoweza kupima ili iweze kubainika kwamba naumwa na nini. Kwa hiyo nitakapoitoa ruhusa hiyo kwa mpimaji, ndiposa sasa atachukua vipimo kulingana na yale maelezo yangu kwamba ninajisikia hivi na hivi. Kwa hiyo kutokana na utaalamu wake atachua kwamba inawezekana, kama sio hii inaweza ikawa hii, inaweza ikawa hii, inaweza ikawa hii. Kwa hiyo atachukua vipimo vyote, kama ni 7, ni 5, ni 3, atachukua. Na utaona ukienda kupima malaria unatoa kidole, unadungwa hapo upate kutolewa damu. Lakini wakati wa kupima vipimo vyote, damu haitolewi kwenye kidole, damu inatolewa kwenye mshipa. Kwa nini inatolewa kwenye mshipa? Kwa sababu kile ni kipimo kikubwa. Kuna kitu kinatafutwa ndani yangu, na kwa sababu kinatafutwa inabidi waingie ndani zaidi ili kuweza kubaini ama kuweza kujua. Kwa hiyo hapo ndio tunaambiwa kwamba njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe mwenyewe, katika hisia zangu zinavyosema, katika jinsi ninavyojifikiria mimi, kwa jinsi ambavyo nilivyoona, kwa jinsi ambavyo nilivyodhania, na kwa jinsi ambavyo nilivyoshauriwa, na kwa jinsi ambavyo nilivyoona. Niliona mtu mwingine akifanya hivi, kwa hiyo mimi nikachukua kile kama kipimo na nikaingiza katika njia zangu, lakini kumbe njia zangu sio njia za mtu mwingine, kwa sababu hata siku moja mapito yetu hayafanani, hata siku moja njia zetu hazifanani, hata siku moja alichonipa mimi Mungu sicho alichopa mtu mwingine. Kwa hiyo hata unaweza ukanishauri wewe kwa sababu ya kile unachokijua wewe, lakini kwangu mimi kisifae kwa sababu mapito yangu ni mengine. Kwa hiyo sasa inamhitaji mpimaji mwenye vipimo sahihi halisi aweze kupima. Kwa hiyo chochote kile nitakachokiona mimi kwamba kinafaa kwangu, kinaweza kikawa kumbe hakifai, na kumbe kikawa kinaniharibu ama kinaniangamiza ama kikanipeleka mahali ambapo sipo, ama kikanifanya nikafanya maamuzi ambayo sio rahisi, sio sahihi. Lakini tufahamu kabisa kwamba tunaye mpimaji wetu ambaye ni Roho Mtakatifu, kwamba yeye ndiyo mwenye amebeba kipimo, kwamba nitakapo kwenda kwake nikamkabidhi yeye sasa, yeye ndio atakayechukua ile thermometer ya kiroho atapima, kwa sababu yeye ndio aliachwa na mimi. Kwa hiyo yeye ndio anayenijua. Kwa hiyo atapima, atanipima, atanipima na atagundua kwamba shida yangu iko wapi. Kwa hiyo kuna wakati tunaweza tukaenda mbele za Mungu kwa maombi na tukaomba sana na tukaona kwamba Mungu hajibu, lakini sio kwamba hajasikia, amesikia na anajua, lakini vipimo bado havijasoma, havijasema, majibu hayajarudi maabara, kutoka maabara kuja kuleta majibu ya vipimo kwamba kipimo chako kimetoka ndio hiki. Kwa hiyo inabidi kusubiri. Unasubiri nini? Unasubiri vipimo ambavyo vimechukuliwa kutoka kwako, ambavyo vinakwenda kutoa majibu, na majibu ndio yaweze sasa kuleta nini kifanyike, mtiririko gani uende, nini kimeonekana na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo maana nasema mstari wa 3 kwamba mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Tumesema kwamba tumkabidhi Roho Mtakatifu ambaye ndio mbeba vipimo, na tunapomkabidhi yeye sasa ndipo sasa tutaweza kuthibitika katika mawazo. Haijalishi ni mawazo gani nayo yawaza kama mimi mwanadamu. Biblia imeshaniambia hapa kwamba Njia zangu zote zinaweza zikaonekana safi machoni pangu mimi mwenyewe, lakini zikawa sio sahihi. Mstari wa pili amesema hivi. Kwa hiyo ninapomkabidhi yeye kazi zangu, ndiposa sasa katika mawazo yale yaliyoko ndani yangu yatakuwa yametokana na yeye, na mawazo hayo kwa sababu yeye ndio atakuwa ameyaweka ndani yangu yatathibitika, na yatakapothibitika ndipo sasa kile ambacho Bwana atakachokuwa alikikusudia ndicho nitaanza kuona majibu yake yakianza kutokea. Anasema mstari wa 4, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Kila kitu kinachoonekana chini ya jua Bwana amefanya kwa kusudi lake. Na kwa sababu amefanya kwa kusudi lake, mimi naweza nikaliona ama nikaona jambo kwa jinsi yangu, kwa sababu nimeona mimi. Lakini sijui Bwana amelifanya hilo kwa kusudi gani, kwa sababu kila jambo lililoko ama kila kitu kinachoonekana kimefanywa kwa ajili ya kusudi lake Bwana, na amelifanya kwa ajili ya kusudi lake. Kwa hiyo hii inanifundisha nini mimi mwana wa Mungu? Inanifundisha kuondoka katika mazoea. Mazoea ya kwamba kwa sababu niliona hiki kwa yule, kwa hiyo basi na kwangu inatakiwa iwe hivyo. Kwa hiyo niliona yule amefanya hivi, kwa hiyo kwangu ndio hivyo na inatakiwa ifanyike kwa sababu ndio hivyo niliona. Hapana, kusudi lako wewe ni nini? Bwana amekuumba, amemuumba kila mtu hapa duniani akiwa amembebesha kusudi lake, na hazifanani, na kamwe hakuna hata mtu mmoja anaweza akafanana na mwingine. Ndio maana kila mmoja ana siku atakao kwenda kusimama mbele ya kile kiti kikubwa cheupe cha hukumu, kwenda kutoa habari zake. Habari zake zinazotokana na nini? Na kile ambacho Bwana aliniumba kwa kusudi hilo. Sasa kuishi duniani ni kuzuri sana na kuyaishi maisha yetu ni mazuri zaidi, lakini ni vyema zaidi kulijua kusudi la kuumbwa kwangu ili niweze kulitenda na kulifanya. La sivyo, nikiangalia dunia unaweza ukapotea, maana kila mmoja anaenda kwa jinsi yake, na watu wanavyoenda, kuna ambao wameshaacha kusudi, kuna ambao hawajui, kuna ambao hawaelewi, kuna ambao wamedharau, kuna ambao wao wako tu, kuna ambao wako kwenye kusudi nao wanatembea. Sasa kama niko kwenye kusudi langu natembea, hili la kwangu sio la kwako. Wewe tafuta lile ambalo Bwana ameweka kwako wewe, katika hilo niweze kulifanya. Kwamba mimi, kwa nini Bwana uliniumba? Kwamba natafuta kusudi la kuumbwa kwangu. Kwa nini nimeumbwa? Kwa hiyo kila kitu ambacho Bwana amefanya, amefanya kwa ajili ya kusudi lake. Hata anasema naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Kwa hiyo anaposema kila kitu haimaanishi kwamba ni vitu tu, anamaanisha na wanadamu ambao wanaoishi duniani. Na ndiyo maana unakuta mtu anaposhindwa kusimama kwenye kusudi la kuumbwa kwake, na kumbe lilikuwa limebeba kitu fulani ambacho ni nyeti, na ikafika wakati huo ukaonekana kama vile nazuia kazi ya Mungu isiende, ama nazuia Mungu asisimame, ama nazuia asifike mahali, asifanye hiki. Ananiondoa, anaweza kaniondoa hata duniani ili nipishe, kama alivyofanya kwa kina Kora, alivyofanya kwa kina nani, amefanya kwa wengi. Sasa ina maanake ni kitu gani? Maanake ni kwamba natakiwa nithamini yale maisha ambayo ama jinsi ambavyo Bwana alivyoniumba, nithamini kwanza, alafu niheshimu, alafu nitambue kwamba niko hapa duniani kwa sababu gani. Nisifate mkumbo. Naweza nikaona watu 1000 wanaenda njia moja, lakini je, hatujaambiwa kwamba njia iendayo upotovuni ni njia pana, na wanaoiona ni wengi, na wanaoienda sasa hapo unaona ni wengi? Sasa najuaje kama hao wengi wanaokwenda huko wanaenda wapi? Nilishajua kwanza wanaenda wapi. La kwanza lazima nijifunze kutafakari na kujua wanaelekea wapi hawa watu. Ukishajua wanaelekea wapi ndio pale utaweza kuelewa. Lakini vyema zaidi kujua kwa nini niliumbwa hapa duniani. Sikuumbwa kwa ajili ya kutafuta mkate, nile, nishibe, niseme Baba asante umenibariki leo na kesho tena inakuja na Bwana ukanibariki kama ulivyonibariki leo. Hapana, kwa sababu liko kusudi ambalo nimewekwa nalo hapa duniani ambalo ni zaidi ya tumbo, ni zaidi ya chakula, kwa sababu chakula ni kwa tumbo na tumbo tena ni kwa chakula. Kwa hiyo liko kusudi ambalo linanifanya mimi niweze kuwepo hapa duniani. Ndio maana akataja hata wabaya nao pia wako kwa ajili ya kusudi la ubaya.
Maana kama wabaya wasinge kuwepo na ubaya usinge kuwepo. Ndio maana shetani yupo kwa sababu ubaya upo kwa sababu shetani yupo. Kwa hiyo yeye naye yupo kwa sababu ya kutimiza lile ambalo analolifanya baada ya uasi wake. Kwa hiyo hapo alipo anatimiza kusudi lake. Anajua kabisa mimi nikiondoka hapa duniani sina changu. Kwa hiyo wacha nichukue changu mapema. Na kuchukua chake mapema, anachukua katika hazina ya Mungu. Ananyang'anya kutoka katika hazina ya Mungu. Yeye naye yuko kazini, anafanya kazi yake katika kusudi hilo la ubaya ambalo amejiingiza hapo baada ya anguko lake. Anasema kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu. Kwamba moyo wangu umebeba nini ndani yake? Kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana. Kumbe kiburi kinakaa kwenye moyo, na kiburi siku zote huwa anasema hakionekani kwa macho ya damu na nyama. Utatafuta kiburi katika ulimwengu huu hutauona. Utawapanga watu foleni katika ulimwengu huu hutaona kiburi, bali kiburi kinakaa ndani ya moyo. Kitu ambacho nitakachoweza kukiona ni matokeo ya kiburi ndiyo yatakayoweza kujitokeza. Sasa haya matokeo ya kiburi yanatokana na mtu ambaye sasa amebeba moyo huu, na kwa jinsi hiyo basi na kuwa chukizo mbele za Mungu. Neema ya Mungu itutoshe wana wa Mungu, ili tuweze kutokuwa chukizo mbele za Mungu, bali tuweze kuishi katika kumpendeza. Maana tuweze kuepuka ile adhabu ambaye Bwana ameiweka kwa ajili ya shetani, na hatuna sababu sisi kuwa sehemu ya adhabu hiyo. Maanake ni nini? Maanake ni kwamba amesema katika Isaya 62 kwamba mstari ule wa pili b kwamba mtu atakayemtazama ni yule mwenye kunyenyekea, mtu mwenye kushuka, mtu mwenye kupondeka, mtu ambaye moyo wake umeshuka na kumtambua Bwana ni nani, mtu ambaye ameshuka akisubiri maelekezo ya Baba, mtu ambaye ameshuka akisubiri Bwana aweze kuonekana kwake, mtu ambaye moyo wake umemwelekea Mungu. Huyo mtu ndiye Mungu anayemtazama. Na sisi kama wana wa Mungu twapashwa kuwa hivyo ili tuweze kuepuka ile adhabu ambayo bila kujua naweza nikajikuta naishi kwa hiyo. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo neno lake limesema hapa, kiburi kinakaa ndani ya moyo. Ina maana kila siku itwapo leo nibaki nikiuchunguza moyo wangu na nimwambie aangalie kama iko njia iletayo majuto. Njia inayoleta majuto ni gani? Ni ile iliyobeba kiburi, ndio inakuja kuleta majuto baadaye, kwa sababu matokeo yake yatakuja kuniingiza mahali ambapo ni pabaya, penye adhabu ambayo Bwana hakututaka wala hakutuumbia hayo, na ndiyo maana aliweza kutuokoa ili tuweze kuepuka adhabu ambayo haituhusu. Anasema katika mstari wa 6, kwa rehema na kweli uovu husafishwa. Kama tulivyoona kwamba tupeleke mioyo yetu kwenda mbele za Bwana kila siku itwapo leo. Tusifike mahali pa kujihesabia haki, bali kila siku tushuke mbele zake na tukimtaka rehema zake ziweze kuonekana kwetu, ili katika maisha yangu kweli yake iweze kudhihirishwa, kwa maana nisafishwe na niwe safi mbele yake, ndiposa niweze kumcha yeye. Anasema kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na uovu, kwamba nitakapopeleka moyo wangu kila itwapo leo, ili moyo uweze kusafishwa, moyo uweze kutakaswa, moyo uweze kukaguliwa na kuweza kuondolewa kama kuna makunyanzi, kama kuna vitu. Shetani huficha vitu kwenye chemba za moyo. Kwa hiyo unakabidhi moyo wako kwa Roho Mtakatifu, anapenya katika chemba za ndani kwa ajili ya kuangalia kama iko njia inayoleta majuto, ili kwa njia hiyo moyo huo mwambie asafishe moyo wangu, asafishe hisia zangu, asafishe akili zangu, ili basi moyo wangu uweze kusimama mbele zake kwa ujasiri. Ujasiri upi? Niende mbele zake kwa kumcha Bwana. Hata nikisogea mbele zake kwa ajili ya kumwabudu, basi nisogee nikiwa safi, kwa sababu katika Kusafiwa kwangu, nitakuwa nimeepushwa na yale maovu ambayo yamekuwa yakituzunguka hapa na pale, pasipo sisi kutaka na pasipo sisi kupenda, na wakati mwingine pasipo sisi pia kuchua. Kwa hiyo anasema mstari wa 7, njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Hapo ndipo mahali ambapo tunaanza kuona ule uzuri wa Bwana, tunaanza kuona ule wema wa Bwana, tunaanza kuona ule ukuu wake, tunaanza kuona ile nuru yake sasa ikitenda kazi ndani yetu, kwa maana ya kwamba njia zangu zinakuwa zimempendeza. Kwa hiyo zinapompendeza atanipatanisha na maadui zangu, kwa maana kwamba adui aliyekuwa ananichukia, adui aliyekuwa ananing'onga na kunisema na kunitendea mabaya, atakata ile kamba ya yeye kuendelea kufanya hayo, na matokeo yake atamgeuza ili aweze kutazama ama kuniona katika sura nyingine, kwa sababu Bwana ataweka miwani ndani kwenye macho yake, hata nitazama kwa macho yake ya uovu aliyokuwa ananitazama nayo, hata ndio kusimama kuwa adui yangu, bali atanitazama kwa jicho la Mungu alilomvalisha, na ndiyo maana atanipatanisha naye, kwa maana nafsi yake mtu yule haitaniona tena kama alivyokuwa ananiona mbaya, hataniona tena kama jinsi ambavyo alikuwa ananiona chukizo, hataniona tena katika kunitazama kwa wivu ama kwa sura yoyote ile, bali nafsi yake itakuwa imepatana na mimi. Anaweza kawa mbali, anaweza asiwe karibu na mimi, kwa maana ya kupatanishwa tukawa marafiki wa karibu, lakini ndani ya nafsi yake kutatokea upendo ambao ule upendo utakuwa ananipenda mimi, na ataona pia, atafika mahali kuanza kujuta, kwa nini nilifanya haya. Lakini yote hayo ni Bwana atakuwa ameingilia kati. Kwa nini? Kwa sababu nimempendeza yeye Bwana. Kwa hiyo kuna wakati mwingine yeye ndio tunatakiwa kumwachilia aweze kufanya. Kwa hiyo anapofanya yeye, majibu yake yanakuwa ni sahihi, kwa sababu vimepita katika vipimo vilivyo sahihi, alafu majibu yanatoka yakiwa sahihi. Anasema katika mstari ule wa 8, afadhali mali kidogo pamoja na haki kuliko mapato mengi pamoja na udhalimu. Afadhali mali kidogo pamoja na haki kuliko mapato mengi pamoja na udhalimu. Anasema maneno haya kwa sababu kuna uharibifu unaotokea ndani yetu kwa sababu ya tamaa. Na inawezekana kwamba kuna wakati mpaka tunakosana na Mungu, tunajitenga na Mungu, tunakuwa mbali na yeye mpaka anakuwa hatusikii, kama tunavyosema jawabu la ulimi wetu, kwa maana maombi yetu yanakuwa hayajibiwi. Kumbe ni kwa sababu ya ile tamaa ambayo imeonekana ndani yangu isiyofaa. Lakini hapa anatuambia akituasa, huu ni hosia ama ni ushauri ya kwamba ni afadhali uwe na kidogo lakini ukiwa katika haki, kwamba kile kidogo ambacho kitakuwa kimesimama katika haki Bwana atakiongeza, na Bwana hataongeza kwa jinsi unavyofikiri, kwa maana aje akalete balku pum amekurundikia. Hapana, ana jinsi yake anavyofanya. Nasema afadhali mali kidogo pamoja na haki kuliko mapato mengi pamoja na udhalimu, kwamba katika wingi wa kutaka kujikusanyia kuna udhalimu ndani yake ambaye huwa unafanyika. Na udhalimu katika kujikusanyia kwa jinsi hiyo, mtu anakuwa anafanya kitu kwa kuangalia hali aliyonayo, kwamba mimi nina uhitaji huu, kwa hiyo wacha niibe hiki, kwa hiyo mimi nifanyeje sasa, kwa hiyo wacha nimdanganye huyu ili niweze kufanya hivi. Kwa hiyo ule ni udhalimu. Kwa hiyo kile kipato nitakachokuwa nakipokea kimejaa udhalimu na hakijabeba haki ndani yake, kwa sababu kuna mtu upande wa pili nimemdhulumu, kuna mtu upande wa pili sijamtendea haki, kuna mtu upande wa pili nimeharibu. Na kwa sababu hiyo basi najikuta kwamba udhalimu umeonekana kwangu bila mimi kujua, alafu mimi naishi nafikiri kwamba niko sawa. Lakini anasema moyo wa mtu, mstari wa 9, moyo wa mtu huitafakari njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake. Mimi ninapoingia kukaa katika kutafakari, na nitakapotafakari ndiposa sasa nampa Bwana nafasi ya kuongoza hatua zangu. Bwana hawezi kuongoza hatua zangu kama mimi sijafika kwenye kutafakari kuhusiana wapi niliko, njia gani nayoiendea.
na wapi natakiwa kwenda, kwa maana ya kipimo cha Bwana, kipimo cha neno lake na kipimo cha haki yake. Kwa hiyo inapofika hiyo hatua, Bwana, mimi katika kutafakari kwangu ndipo Bwana sasa namwambia sasa, Bwana, naomba ongoza hatua zangu, kwa sababu nimekaa nikatafakari na nikakaa hapa kwako ndiko kunako nifaa. Kwa hiyo ataanza kuongoza hatua zangu, na akiongoza hatua zangu, Biblia inasema katika mstari wa 10, kukata maneno huwa katika midomo ya mfalme, kinywa chake hakitakosa katika hukumu. Kwa hiyo Bwana atakata sasa, atakata ile kamba, ataikata ile kamba ambayo ilikuwa sasa ndio inaninyoosha mimi kwenda katika njia ya udhalimu. Atakata ile kamba ambayo ilikuwa inanipeleka katika spidi ambayo haikuwa sahihi, kwa maana ile njia na ule mtazamo na ule mwelekeo ataukata, na akisha ukata, ndiposa sasa kinywa chake kitatoa hukumu juu ya yale ambayo nimekuwa yani niliyoachana nayo, kwa maana sasa nimegeuka na nikageuka upande wake wa haki. Anasema mstari wa 11, mizani ya haki na vitanga vyake ni vya Bwana, mawe yote ya mfukoni ni kazi yake. Wafalme wakitenda yasiyo haki ni chukizo, maana kiti cha enzi huthibitika kwa haki. Yeye ndio amebeba mizani na mizani ya haki iko kwenye mikono yake. Ndio maana Biblia inasema kwamba yeye hutupepeta. Mizani ya haki iko katika mikono yake, anatupepeta katika mikono yake ili tuweze kuwa mawe ya mfukoni katika ile kazi ambayo Bwana ametuita kuifanya. Kwamba mimi nibakie kuwa chombo katika hali yoyote ambayo nitakao kuwa nayo, nibakie kuwa chombo chake yeye katika kazi yake. Nikae sasa mikononi mwake, nikae katika mfuko wake kama kazi yake, kama chombo chake kwa ajili ya kazi yake. Kwamba sasa katika yale maisha nitakayokuwa nayaishi yatakuwa yamebeba na yamejenga utumishi ndani yangu, kwa maana kwamba nitaishi kwa ajili ya Bwana, kwa sababu nitatambua kabisa katika maisha hayo ninayoishi hayatokani na mimi na hayako kwenye mikono yangu, bali yako kwenye mikono ya Bwana. Anasema mstari wa 13, mstari wa 12, anasema B, anasema maana kiti cha enzi huthibitika kwa haki. Hakuna hukumu ya Mungu ambaye haijathibitika, kwa sababu kiti chake cha enzi kimethibitika katika haki. Na tunajua kwamba Mungu ni mwaminifu, na kama tunavyosoma katika Zaburi sura ya 91 mstari wa 4 B kwa C kwamba uaminifu wake ni ngao na kigao cha maisha yetu. Anasema mstari wa 13, midomo ya haki ni furaha ya mfalme, nao humpenda yeye asemaye yaliyo sawa. Kwa hiyo tunaona hapa tukiwa tunamalizia somo hili kwamba maneno yatakayotoka katika kinywa changu ni maneno ambayo yanatakiwa yabebe haki ambayo yataleta furaha kwa Bwana, yasiwe ambayo yataleta huzuni kwa Bwana. Kwa maana hiyo, yale yanayotoka katika mdomo wangu yanatakiwa yaanzie katika kibao cha moyo. Kwa hiyo nikirudi pale mwanzo, tumesema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, kwamba moyo wangu natakiwa ni uchunguze kwamba moyo wangu ukoje, ndiyo iweze kujulikana natoa nini, kwamba moyo wangu unatoa sifa, moyo wangu umejaa sifa, moyo wangu umejaa heshima kwa Bwana, moyo wangu umejaa utukufu kwa Bwana, moyo wangu umejaa neema ambayo siku zote naisimulia neema ya Mungu ambayo inatosha katika maisha yetu sisi wanadamu, ili niweze kumfurahisha mfalme na ili yeye sasa aweze kunipenda. Inasema katika Biblia inasema katika Yohana sura ile ya 14 mstari wa 23 kwamba mkizishika amri zangu Baba yangu atawapenda, nasi tutakuja tutakaa ndani yako na kufanya makao ndani yako. Kwa maana yake ni kwamba atakaponipenda katika yale ambayo ninayoyasema kwamba yameonekana ni sawa mbele zake, kwa sababu yamepita katika kipimo chake, ndiposa Bwana atachukua nafasi ya kukaa katika moyo wangu, Na kile kitakachokuwa kinatoka katika moyo wangu kitakuwa kimejaa munyu, kimejaa chumvi, kwa sababu kitakuwa kinatoka kutoka kwenye chemchemu ya hazina ya Bwana na sio kwenye chemchemu ya hazina ya yule mwovu ama hisia zangu ama akili yangu ama matakwa yangu. Kwa hiyo nitamuona Mungu katika maisha yangu. Mungu atubariki katika Sunday School ya leo ambaye Bwana ametupa neema ya kujifunza kutoka kwenye Mithali sura ile ya 16. Tumeanza kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka huu mstari wa 13. Tumeangalia ni jinsi gani ambavyo kwanza nione tu kwamba Bwana anajibu majibu ya yale ambayo nimeyasema, lakini akiwa ameangalia moyo wangu. Na mwisho tumemaliza kwamba mimi nitakuwa nayasema yale ambayo yamebeba haki, kwa sababu mdomo wangu utakuwa umekaa katika haki, kwa maana moyo wangu umebeba haki ndani. Kwa sababu kimtokacho mtu, kama alivyosema Yesu, ndicho najisi, lakini sio kile kinachoingia. Kwa hiyo kilichoko ndani ya moyo wangu ndicho ambacho kinakuwa kimebeba haki ama hakijabeba haki, na kilichoko ndani ya moyo wangu ndicho kinachoweza kumfurahisha Mungu ama kumchukiza. Kwa nini? Kwa sababu kile kilichoko ndani ya moyo ndicho anachokitazama. Naweza nikatoa maneno ambayo hayako ndani ya moyo wangu, tayari mimi ufalme wa nafsi yangu umefitinika, kwa sababu nafsi yangu iko tofauti, moyo wangu uko tofauti na maneno nayoyatoa. Lakini anasema nao humpenda yeye asemaye yaliyo sawa. Kusema yaliyo sawa ni yale yaliyounganika kutoka kwenye kibao cha moyo mpaka kinapokuja kufika kwenye kinywa, mpaka kinapotoka nje. Unakuta kwamba kimebeba breakthrough ambayo haina kunyanzi wala doa ndani, wala haina maswali, bali kimetoka katika kilindi cha moyo. Kama ni upendo, kimebeba moyo, umebeba upendo. Kwa hiyo na kinachotoka kwenye kinywa changu kinaachilia upendo, na kwa jinsi hiyo Mungu atajitukuza kupitia mimi. Basi baada ya neno hili ambalo Roho wa Mungu ameweza kutufundisha asubuhi ya leo, nafikiri tuende mbele za Mungu kila mmoja kwa jinsi yake, kama alivyotuambia maandalio ya moyo. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Tumwambie Bwana, twatamani kukusikia, twatamani kupata jawabu la ulimi wetu, maana kila siku itwapo leo hatuachi kuja mbele zako kwa ajili ya hili na lile. Lakini leo hii Bwana, tunaomba moyo wetu ukaukague na ukauweke katika hali ya kupokea majibu, kwa maana kipimo unacho wewe. Kwa hiyo tumwambie Roho Mtakatifu apitishe kipimo chake, agundue ndani ya mioyo yetu kuna nini ambacho katika hayo majibu yetu yaweze kutujilia katika yale ambayo tunayoyaomba binafsi. Na matatizo yangu, nina maombi yangu, nina jinsi yangu nahitaji kutoka kwake, na kwa jinsi hiyo basi wacha moyo wangu ukae katika maandalio mema ya kuweza kupokea, kwa sababu yeye Bwana atafanyika kuwa kipimo kupitia Roho Mtakatifu na ataweza kusema na mimi ama kutoa majibu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuweze kusimama ili tuweze kuingia katika maombi hayo mafupi na tuweze kumaliza somo letu la Sunday School. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa kuwa wewe ni mwema, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Tuko mbele zako Mtakatifu usiyeshindwa na jambo lolote, ambaye Baba unatujua. Unatujua na hakuna kinachojificha katika mioyo yetu, katika moyo wako. Hakuna kinachojificha katika meza yako. Bwana Yesu uliyebeba kipimo kupitia Roho wako Mtakatifu, na ndiyo maana ulimwacha ili kupitia yeye basi ukaweze kufahamu nini kiko ndani ya mioyo yetu. Kama ulivyosema, maandalizi hayo yanafanyika katika mioyo yetu ambayo yanatuhusu sisi. Leo hii Baba, tuko mbele zako, twaweka maandalio mema katika mioyo yetu, ili Bwana yale ambayo tunatamani Baba tukuone ukitutendea, yale ambayo tunaotamani kuona Bwana ukikutana nayo katika maisha yetu, yale ambayo tunaotamani Bwana ukakutana na haja za mioyo yetu, Baba twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, kwa rehema zako na kwa neema yako Bwana ukaonekane, kwa uweza wako wa pekee Bwana, najiacha chini ya mkono wako ulio hodari.
Maana wewe unanijua vyema. Sidhani kama najijua kama unavyonijua. Pamoja na kwamba uliniumba na ukanifanya nafsi yangu ikawa ndani yangu. Ni katika utatu huu wa mwili, nafsi na roho vimekamilika kwa katika umoja, lakini bado sijajijua, kwa sababu siku zote mioyo yetu inakuwa inahitilafiana na mwili, nafsi inapingana na mwili, nafsi inakataa kwenda na mwili, mwili unakataa kwenda na nafsi, roho inakosa support. Na kwa sababu hiyo Baba, tukafanya njia zetu zikawa ngumu, tukafanya majibu yetu yakawa magumu kupatikana. Lakini leo Bwana, kwa sababu umesema maandalio ya mioyo yetu ni yetu sisi wanadamu, lakini jawabu la ulimi ni la kwako wewe Bwana. Umeyasikia sana yale ambayo tumekuwa tukiyasema, umesikia sana tuliyoyaleta mbele zako Bwana. Tumeleta habari za familia zetu, tumeleta habari zetu wenyewe, tumeleta habari za ndugu zetu, tumeleta habari za maisha yetu, tumeleta habari za utumishi wetu, tumeleta habari za kazi zetu, tumeleta habari za huduma, tumeleta habari Baba hata za wenye dhambi. Lakini Bwana Yesu Baba, leo tutafanya maandalizi ya mioyo yetu tayari kwa ajili ya kupokea kutoka kwako. Tunaomba Mfalme wa amani, kagua mioyo yetu, kagua nafsi zetu, angalia kama iko njia iletayo majuto ndani yetu ambaye imekuwa kama kizuizi cha wewe Bwana kuweza kunijibu hata nilipokuomba kitu fulani. Bwana Yesu, nikabaki na ngojea, nikajifariji kwamba Danieli aliomba siku 21, lakini kumbe alikuwa amezuiliwa na shetani, lakini kumbe ikawa tatizo ni moyo wangu. Bwana Yesu, niko mbele zako Mfalme Mungu mwenye uweza na mamlaka. Naomba Bwana, moyo wangu sasa ninauandaa asubuhi ya leo, ninauwekea utayari Bwana, ninauwekea utayari Bwana wa kupokea chochote ambacho kimesimama. Kama niliomba vibaya, kama niliomba kwa ajili ya tamaa zangu, chochote ambacho kinahusika kwa ajili ya kuzuia, Baba naomba ukanisamee na ukanitengeneze na ukanipe nafasi ya kuweza kupokea. Na uleta moyo wangu sasa mbele zako Mfalme, na kabidhi moyo wa kila mmoja mbele zako Mfalme. Angalia mioyo yetu Bwana tunapoiweka katika meza yako Baba. Tumeifanyia maandalizi, tumefanyia maandalizi kwa ajili ya kuitakasa, tumefanyia maandalizi kwa ajili ya kupokea, tumefanya maandalizi kwa ajili ya kukutana nawe Bwana. Twaweka mioyo yetu madhabahuni pako Bwana, basi na ikajihudhurishe mbele zako Mfalme, ili Bwana yale ambayo uliyoyaweka kwa ajili yetu Bwana yakapate kutufikia kwa utukufu wako Mfalme wa amani, kwa uweza wako na mamlaka yako, nuru yako Baba ikapate kuonekana kwetu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, najitiisha chini ya mkono wako ulio hodari, neema yako Baba ikapate kutosha, na kwa utukufu wako Baba ukapate kutuonekania na ukatujibu sawasawa na maombi na yale ambaye haja za mioyo yetu ambazo tangu tulipoanza kuleta Bwana umekuwa ukisikia. Wewe unasikia kutoka mbinguni na wewe unajibu kutoka mbinguni, na kwa utukufu wako Baba tunajiweka wakfu sasa chini ya uwezo wako na chini ya mkono wako. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Umejaa neema Yesu, umejaa neema. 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 Mungu awabariki.
Haleluya.
Amen.
Tumpigie Yesu makofi kwa Bwana.